Urafiki wa shule.
Rafiki ya shule aje? Rafiki ya shule aje?
Usimpige.
Rafiki ya shule aje?
Naona ako na Bible.
Sikuwa najua. Sikuwa najua.
Usimpige.
Munisamee, munisamee. Mimi naomba msamaha. Wapi boda wenzangu, boda wapipo wa siku hizi.
Msamaha nini? Ah, kwenda huko. Kwenda huko. Kwenda huko.
Wapipo wa siku hizi. Mwambie boda mimi nimeoleka.
Msamaha msamaha gani?
Mimi naomba msamaha, naomba msamaha, naomba msamaha.
Msamaha gani?
Sasa huyu pipi sasa sikuwa najua.
Mm. Ah, kwenda huko.
Nisamee, naomba msamaha.
Msamaha gani?
Naomba.
Yeah, subscribe hapo chini. Like this video, share, please comment. Thank you. Je, huko Nairobi unatafuta studio ya kufanya music? Kido Records inakupea ofa ya kufanya quality music plus video.
Yo wase wasanii wenye si wasanii wenye wanafanya jingo nini nini, Kulo kufanya kazi pale Kido Records, Donholm, like near Greenspan Mall, niko hapo ndani.
0704 315 459. Ofa inaendelea. Mambo vipi? Johnson na Silver, kawaida yetu ni kama kawaida. Bado hii story ya Aku inaendelea. Bibi yake alienda Uganda, walikosana kidogo akaenda. Juu ya alimpata na makosa, alikuwa na cheat. Part 1 iko, part 2 iko, 3 iko, 4 iko, 5 iko, 6 iko, 7 8 9 iko. Part ziko. Sasa hii tunataka, huu ni mamake mdogo mnamuona hapa. Hiyo mune acha mege missing.
Achamege.
Sasa tunataka kuenda mpaka kwake. Sisi tumesikia ni pastor. Tumesikia huyo bado huyo boda boda anakuanga pastor. Ako na kanisa yake. Tunafaa tufike kwake tujifanye sisi ni marafiki, wewe ni marafiki wako.
Mi ni rafiki ya anijui, nataka tuende tufanye kama mi ni rafiki ya huyo bibi yake.
Anakujua? Marafiki ya bibi yako. Sasa kamera sijui kama kwake tufanye aje.
Tunajaribu tu, tunaenda tu tutauliza kwake.
Akijua kama kuna kamera tutafanya aje?
Tutafija.
Tutaficha kamera sawa. Acha tutembee tukipanga. Tembee tembee tu. Sasa ni ulisema ni kwenda kule chini.
Tuende tu alafu tutauliza huko.
Unajua nyumba naona ziko mbili hapa. Kuna hii.
Ah, si ile, nilisikia tu ni hapa.
Hii. Ni hii hapa. Sawa. Nako ni msituni, msituni. Hapa unaweza pata nyoka usiku.
Msituni. Yes, utapata.
Anaitwa nani? Anaitwa Pasta. Nimesahau jina. Pasta.
Anaitwa pasta, sijui pasta nani.
Hatu.
Sasa sijui jina ingine.
Sasa sisi tunaenda. We, njia ni gani? Sasa naona inazunguka. Ama ni hapa?
Ni hapa.
Ati asijue kama tuna record. Unajua kwenda kwa mtu lakini sina uoga juu ni pastor.
Sasa kufukuza.
Kwa hivyo mlisema yeye ndiye alichukua bibi ya huyu akawa amemuoa. Hebu kimya. Sikia watu wanaongea.
Unasikia watu wanaongea?
Hodi. Tujifanye tunasema hodi. Hodi.
Odi.
Hodi pastor. Atanijua kweli. Hodi.
Odi.
Oh, karibu karibu, ni nani?
Habari yako?
Mzuri sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen. Yeah.
Tuko na haraka.
Mko na haraka? Iko shida gani? Mko na shida? Karibu.
Suda.
Karibu, nawakaribisha. Jua haraka, mkiwa na haraka lazima uje kwangu nione ninyi nani.
Hapana, ukuje tuongee hapa nje.
Ah, kwa boma yangu mimi kama Mkristo watu wanaingia ndani ya nyumba, niwajue ni nyinyi watu gani.
Mwambie giza.
Ni kiza.
Nikiza. Ah, karibu mtoto wangu, karibu mtoto wangu, karibu mtoto wangu. Kiza. Ah, ya, ya, ya. Karibu mtoto wangu.
Ni kiza.
Karibu, karibu, karibu. Oh, leo umetembelea. Asante, asante, nashukuru. Uko mzima?
Niko mzima.
Karibu kwa nyumba, karibu kwa nyumba.
Hapo ni kiza.
Hapa ni kiza. Yenyewe sasa stima pia imeenda, stima imeenda.
Ni giza.
Stima imeenda. Sasa acha tukaa hapa. Bibi yangu pia ameenda senya job.
Oh.
Nimefungulia kazi senye huko. Karibu hapa, karibu hapa. Ameenda kibarua.
Oh.
Hebu karibu hapo.
Asante.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amina.
Viti, karibu viti, viti. Karibu, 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 karibu.
Asante, asante.
Asante.
Nimefurahi kuona wageni siku ya leo. Leo Mungu amenibariki. Kupata wageni, wageni baraka.
Na hapa ni hii kuzuri hapa nje.
Hapa ni kuzuri kwa sababu siku hizi vile mvua inanyesha hivi, stima ni shida, stima, lakini mmenipata kama nilikuwa kitabu ingine, acha nilete kitabu ya Mungu hapa. Napenda kukaa na maandika Mungu.
Uko nasoma?
Oh, karibu, karibu, nimefurahia wageni.
Karibu, karibu.
Nimefurahi kuona
Tuombee zote.
Wageni. Nimefurahi kuona wageni. Ya. Na nyinyi mnatoka wapi, sehemu gani?
Oh, mimi natoka huko.
Wapi?
Mimi naitwa aje? Unajua mimi ni mgeni.
Oh, ni mgeni hapa?
Natoka karibu na Busia town.
Oh, unatoka karibu na Busia town.
Tuliambiwa unaombea, niambiwa unaombea mtu na kuanga mgonjwa.
Nakuwa mgonjwa. Na huyu?
Mi ndio nilimleta tu.
Oh, wewe ndio ulileta yeye?
Alikuja, mimi ndio.
Yeye ndiye alinielezea.
Nilimletea tu huko.
Alinielezea huku na akaniambia, alafu akasema bibi yako sasa yule mwenye ulioa
ni rafiki yangu.
Ni rafiki yake.
Oh, bibi yangu rafiki yako?
Ngapi hapa?
Eh.
Bibi yangu rafiki yako?
Eh.
Oh, mlisoma naye ama mlipatana naye wapi?
Tulisoma naye.
Mlisoma naye? Ingalau nilifungulia kazi, saa hii ameenda huko ana sehemu za Boremia. Nimefungulia kazi huko Boremia.
Oh.
Na huyu unaita yeye namna gani?
Ni rafiki yangu tu.
Rafiki yako? Unajua wasichana wa siku hizi hamsemeangi ukweli. Sema tu ukweli.
Ni rafiki yangu.
Rafiki tu. Rafiki yule ya ndani ama rafiki tu?
Ya ndani kabisa.
Sawa sawa. Mimi nimefurahia kuona wewe sasa. Unajua sasa, mimi napenda mama Mungu. Mungu anasema mtoto mzuri hufurahisha baba yake. Ni mtoto mwenye ako na tabia mbaya, yeye anachukiza baba yake. Ilikuwa nasema hapa kitabu ya Methali 10 kuanzia penyewe, inaambia mtoto mzuri, yeye anafurahisha wazazi wake. Ni mtoto mbaya, anafurahisha mama yake. Ni sawa. Sasa huyu rafiki yako ako na shida gani?
Ajieleze.
Oh, karibu mtoto wangu, mtoto wangu karibu. Uko na shida gani yako?
Mimi ni ndugu yangu, kuna ndugu yangu anafanyanga, alikuwa na bibi. Sasa bibi yake akamtoroka. Sasa nikawa kama wazimu wazimu pia mimi.
Bibi ya ndugu yako alimtoroka? Akaenda wapi?
Uganda.
Alienda Uganda? Na imechukua miezi ngapi kama ameenda?
Wiki.
Wiki moja tu hivi?
Alikuwa na watoto watatu, akamwachia watoto. Kuna siku ingine tulienda kutafuta huyu mwenye walikuwa anafanya akatoroka. Tukapata kijana mwingine bodaboda hivi. Ndio walikuwa anadanganyia na yeye. Huyo kijana tusikia ameoa juzi juzi.
Bibi ya ndugu yako alitoroka. Sasa iko siku mlimtafuta tafuta mkapata boda?
Tukampata.
Mkapata?
Kwa boda, boda akatoroka. Akajificha hivi akatoroka.
Boda alikuwa anamdanganya?
Huyo boda ndio yeye alisema hajui kama alikuwa bibi ya mtu.
Oh. Huyo boda ako stage gani? Yeye yenyewe.
Huyo boda. Kuna stage ingine hapa, sijui ile stage inaitwa aje? Inaitwa aje?
Mumbaka.
Mumbaka. Alafu hatujakuja wengi, yaani hatujakuja wawili, tuko watatu. Na mwingine ameogopa tu kufika. Naweza mwambia akuje. Muombe.
Sasa huyo ndugu yenyu vile bibi alimkimbia, huyo ndugu yenyu ako na shida. Kwa familia yenyu kuna mtu ambaye alikuwa anaoa watu wanaenda.
Sasa hiyo pipi yenyu hata mnamtafuta, lakini kuna pepo inafuata yeye. Atakuwa msharati sharati yote, atapata kila mwanaume anaenda na yeye. Sasa hiyo boda tunaweza yaombea hata pata ajali kwa sababu anaharibu watu wa wenyewe, bibi za watu wengine. Sasa kwa mafikiri yako ulikuwa unataka namna gani tukusaidie aje wewe kwanza?
Wewe nataka uniombee.
Nikuombee tu.
Eh, ndio kuniombea, nataka wengine waone kuwa nimeombewa. Kuna watu marafiki zangu, sasa nilikuwa nataka turekodi video.
Unataka tukuombee huyu bibi arudi ama tukuombee tu shida yako hiyo?
Eh, niombee tu bibi ya
Yaani kwa arudi.
Arudi yeye aende kusaidia watoto.
Oh.
Halafu nataka naweza record video?
Kurekodi video? Hapana, ajua Mungu ni Mungu. Na kama umeamini kwa kila kitu anafanya kazi.
Eh.
Usirekodi video. Lakini nataka kukuombea tu bibi ya ndugu yako atarudi.
Acha tu ni record, pastor.
Ni record kidogo.
Sasa ukirekodi unataka kujua mwenye pastor alikuombea ukapata pipi yenyu akarudi?
Acha tu nilikuwa huyu ameogopa kufika. Sasa si hata record tu. Hata hatujaanza kurekodi. Namuona huyu. Naangalia chini.
Oh, huyo pipi yako kuna kijana anamsumbua boda boda huyo. Lakini nikiwaombea atarudi. Mnaona aje? Niwaombea arudi ama mnataka kujua mambo mengi?
Eh, tunataka arudi.
Nataka arudi.
Eh.
Anaitwa nani?
Maureen.
Maureen. Unaweza kupata kupiga chini makoti nikuombee. Kwa sababu imeandikwa kwa Methali 10 kuanzia penyewe. Mtoto mwenye hekima anafurahisha baba yake. Mtoto mpumbavu ni shida ya mama yake. Huyu mtu anaweza kuwa mpumbavu. Anaweza kuwa anafuatwa na mapepo ya wazazi. Anaweza kuwa anafuatwa na mapepo ya watu ambao alirogwa nao. Lakini naombea atarudi kwa ndugu yako huyo.
Methali?
Ni Methali 10. Kuanzia tu penyewe.
Eh, si Huyu acha record tu, hiyo ndio nisikie sound.
Methali 10.
Huyu tuko na yeye.
Mko naye hapa.
Alikuwa ameogopa.
Alikuwa ameogopa. Sasa mwambie sawa, ninakubali mwambie yule vile mnataka, haina shida.
Sawa sawa.
Eh. Na kuombea wewe pipi yenyu arudi. Kwa sababu napata dada yenu natumia hii mapipiria na hii mapitapo. Huyu ndiye amekuleta.
Eh.
Sasa najua ukienda kwa mganga ama muombaji, imani yako inakuokoa. Unajua hivyo?
Eh, imani yangu ni niponye.
Inakuponya. Ni watoto wa siku hizi wengi wamekuwa wapumbavu. Lakini Biblia inasema mtoto mzuri anafurahisha papa yake. Alioleka na akachua mengi. Akawatoroka ndugu yako. Anaoraka na kuna shida. Sasa anafata mambo ya mama yake. Lakini mimi nakuombea hiyo pipi ya ndugu yako apate kurudi. Wewe unaonaje? Unafurahia akirudi?
Eh, na wewe bibi yako ako wapi?
Pipi yangu huyu. Huyu nimefungulia kazi kwa sababu sasa ametoka hapa asubuhi.
Na umemuoa lini?
Kumuoa. Niko na mwezi mmoja tu kama nimeoa yeye, ako Bulemia. Nimefungulia kazi ya kuuza manguo, anauza vitu tofauti tofauti. Ako Bulemia, Bunyala.
Mimi niko na stress sana.
Uko na stress? Eh? Uko na stress kwa sababu ya ndugu yako.
Mke wake sijui kama yuko Uganda bado ama yuko wapi. Ukiona wewe kama wewe pastor, anaweza kuwa ako wapi?
Sasa inabidi tuangalie mahali penye yako. Amechukua muda kama amemuacha eh. Ni tukufanyie checking kwa sababu Mungu pia huwa ananionyesha mambo mengine. Wewe unajua yuko Uganda. Sasa tufanye checking tujue ako wapi.
Kwa maombi.
Kwa maombi. Oh. Mungu wa Israeli, watoto wako uliwachua kama kabla hawajazaliwa. Lakini sasa wamekuja hapo kwa sababu ya ndugu yake. Bibi alienda, lakini wanasema ako Uganda. Wanataka rudi. Fanya miujiza tuone ako wapi. Huyu ndugu wa hiyo bibi ya ndugu yako. Kuna kimchana alimdanganya, kijana alidanganya yako naye. Mnasikia watoto wangu? Kuna vijana, huyu kijana alikuwa pota. Alitanganya yako naye. Na alikuwa pota. Huyu kijana alitanganya yako naye lakini pota pota. Lakini shida ndugu yako ni mkali.
Haezi elewa wanawake wa siku hizi wanakuanga wachanja, wanapenda huku na kule. Sasa na mimi naona kina kuicha atanganya yeye ako naye saa hizi kabisa. Ukiwa unataka Ruthi unaweza pata 10,000 kwa sababu kuna vitu natumia ile Ruthi. Nitaongea na Mungu ila Ruthi. Unaweza pata 10,000.
Unaweza pata 10,000.
Hapana.
Hatuna.
Hamna 10,000. Wewe bibi jina yake ilikuwa anaita nani?
Maureen.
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 Mm.
Ah,
Mm.
anaita Maureen. Kuna vile nimeongea na Mungu.
Twende.
Mnipe muda. Mnaweza kunipea wiki moja mrudi hapa?
Utuambie leo.
Ah.
Wewe ndio kuna Maureen.
Hapana.
Ni wewe.
Wewe
Sina Maureen.
Ni wewe, na hii kamera inakurekodi ujue.
uko naye.
Maureen.
Mm.
Mm.
Na bibi yangu haitwi Maureen.
Wewe si ndio ulikuwa unatoroka.
Unatoroka.
Ukaona tumeingia na nyuma ukatoroka mbio.
Maureen.
Ama unadhani hatukujui?
Huyu Maureen size yake ni futi ngapi?
Ni mrefu. Ni mrefu kidogo.
Na ni mnono.
Na mimi Maureen yangu ni fupi.
Ni mnono. Ukimwona ni mkubwa kuliko wewe, si ndio?
Mm, kidogo tu.
Anakushinda unono.
Mm.
Ni mrefu.
Si mrefu sana.
Size hii.
Kidogo tu. Karibu tu size yangu tu.
Size yako hii.
Mm.
Ni mimi niko na Maureen mzee. Mtafute Maureen mwingine.
Ah ah, si size, ni mnono tu lakini ni mkubwa kwa mimi.
Ni mkubwa kwako.
Mm.
Mbona mwenye kutoka naye ni Maureen mzee.
Ah, wacha kudanganya. Wewe uko naye.
Ah, mimi naweza ongea hata ule awambie ukweli. Sina Maureen. Maureen wangu ni mama mzee hivi. Au unaonaje?
Maureen tunazungumzia ni huyu.
Ako wapi?
Njoo muone. Huyu. Umemwona? Huyu.
Hey. Ni huyo.
Huyo.
Mm.
We. Umesema unaitana, utamuita aje huyu?
Huyu ni shemeji.
Shemeji wako.
Mbona kuna mabibi wenyewe? Acha tu tuende.
Hapana. Fanya hivi.
Acha tu tuende.
Ngoja kidogo.
Inaonekana wewe ni pasta ya uongo.
Ya uongo, wewe ni pastor mwizi.
Wacha
Fanya hivi. Nawapea transport. Umetumia pesa ngapi kuja hapa?
Tumetumia pesa mingi. 200 na
Nawapatia 15,000, lakini hiyo mambo mtulie nayo. Wewe tulia nayo maneno. Nakupea 15,000 simeji. Nakupea 15,000. Usiongee.
kamera inasema tu, kamera itakustaki.
kamera itakustaki.
Na yeye kamera utampea ngapi? Cameraman utampea ngapi ya delete video?
Kwa kamera sasa tufanye hivi.
Jue kamera tulikuwa tumeficha huko kwa hiyo msitu hapo. Hiyo maua.
Nakupea 110,000. Nakupea 110,000.
100,000.
110,000.
Hiyo ni milioni 1.
1,000,000.
110,000.
Hapana.
100,000 ni 1,000,000, maana 100,000 ni
Hiyo ni kidogo.
Huyu ndugu yako ako ama ako Nairobi? Ako tu, ako kwa boma.
hayuko.
Hayuko.
Acha tu tuende, hayuko.
Wacha tuende.
Kuja kuja kwa semeji.
Sasa sisi tuende tu, hatukuwa tunataka pesa.
Ah.
Fare tuko nayo tu.
Mimi nawaambia hivi. Mimi najua mko na fare watoto wangu. Lakini nawaambia hivi. Nyinyi mtumie fare yangu na hiyo maneno mtulize nayo. Yenye iko hivi. Pesa nyingi nitakutumia kwa simu. Siko namba yako.
Eh.
Nitawatumia pesa.
Sawa.
Nitawatumia 10,000 hapo.
Sawa.
Sawa.
Usiwe kila kitu.
Ah.
Tulize.
Sawa, hatusemi.
Tena bado.
Oh, na alafu kuna kitu nimesahau, usiweke vitu ndani. Kuna kitu nilikuwa nimesahau na huyu mwanamke. Unajua hata pesa yako ndio sisi hatutaki pesa yako. Shika tu pesa yako.
Wewe bwana.
Ah, tulia kwanza, tulia.
Tulia, tulia kwanza.
Ngoja bro, sikiza
Mtulie nini?
Tulia kwanza.
tu.
Tulia kwanza kijana wangu.
Sikiza tu, huyu ni mtu wa Mungu, unajua kumbe ni pastor.
Tulia kwanza.
Sasa nawaeleza hivi.
Huyu ni pastor. Eh.
Mambo iko hivi. Acha leo mi naamua. Na mabibi wote muache kudanganya maboda. Wacha kusema ukweli. Bibi ya huyu mtu amenidanganya. Sikuwa najua kama ameoleka.
Ni huyu sasa. Sisi unamkumbuka?
Alikudanganya nini?
Mi naomba msamaha.
Unaomba msamaha nini?
Anakudanganya nini?
Unaomba msamaha nini? Unaenda
Naomba msamaha, nami naomba msamaha.
Na hata Bible ndio hii, uko na Bible.
unadanganya, naomba msamaha.
Hata baba, hata mimi mtumishi wa Mungu.
Unaona huyu?
Wewe
Kumbe huyu mtu ni pastor.
Mimi mtumishi wa Mungu. Sikuwa najua.
unajifanya pasta, unajifanya pasta za ujinga.
Pasta ya uongo na wanachukua mabibi za watu.
Sikuwa najua, sikuwa najua.
Bana.
Sikuwa najua,
Eh?
Kwenda huko.
naomba msamaha. Sikuwa najua.
Pastor Musherati.
Sikuwa najua.
Mimi nimekusaidia hapo,
Wabi
Ake
unapigwa tu hapo, usimpige tu. Juu roho safi.
Usimpige.
ningekupata tu njiani kusema ukweli.
Unaona, usimpige bro.
Ningekupata tu njiani.
sikuwa najua.
Usimpige, unaona ako na Bible.
Sikuwa najua.
Usimpige.
Munisamee, munisamee. Naomba mimi naomba msamaha. Wapi boda wenzangu, boda wapipo wa siku hizi.
Msamaha nini? Kwenda huko. Kwenda huko. Kwenda huko.
Wapipo wa siku hizi. Mwambie boda mimi nimeoleka.
Msamaha gani?
Mimi naomba msamaha, naomba msamaha, naomba msamaha.
Msamaha gani?
Sasa huyu pipi sikuwa najua.
Kwenda huko.
Nisamee, naomba msamaha.
Msamaha gani?
Naomba.
Ng'ombe hii.
Ameenda wapi?
Unajua tuko kwa wenyewe. Eh?
Tuko kwa wenyewe.
Cheki tutoke hapa. Unajua kwa wenyewe unaona hata anaenda kama ogopi.
Umepata.
Na ni pastor.
Sasa kumbe ni wajinga tu hivi kumbe.
Hey, hey. Ameenda na Bible.
Ameenda na Bible.
Ameenda tu na Bible ya Mungu. Lakini Mungu ndiye amemsaidia. Kama ni mtu wa Mungu. Hiyo Mungu amemsaidia.
Amemsaidia.
Mjinga sana.
Tuende tu sasa msiji yake. Sasa amesema bibi yake amemfungulia kazi bibi yako.
Hawa wako hapa.
Umeziona?
Zi, nimeziona.
Tuende tu.
Sasa alikuwa anajifanya LCA. Hizo ni nguo zake.
Hizi?
Eh, ni nguo zake pia. Weka tu hapo.
Eh?
Weka tu hapo.
Tuende basi. Utoke tu umejionea.
Au kama tunaenda kuja usiku kama
Tuende tu bana. Tuende toka kwa wenyewe. Tuende tu. Yo. Tuende tu. Sasa hii wewe nenda polisi uripoti. Mzee wa kijiji na polisi pia uripoti. Ama unaonaje magereza? Aripoti kitu.
Itabidi tu, hii ni police case by the way because
Enda tu report maana tuko na exhibit.
Uende uripoti.
Exhibit, si ndio?
yeah, evidence.
Hawezi sema nimempiga.
Uzuri tulikuwa tuna record everything. Amekubali.
Hawezi sema nimempiga nyumbani, nimempiga kwake.
Umempiga nini hujampiga? Tuende tu.
Sasa but now tukue
Watu subscribe tu. Sisi tunaendelea unajua ni afadhali umejua, si ndio?
ndio.
Subscribe Akwi mpigie na mtoto wake anateseka na bibi yake ameolewa kwingine. Mtampigia simu, mtawekea namba yake hapo. Wape namba ya simu, unaweza kuwa unataka bibi pia.
0713 75 74 05.
Ama hutaki bibi? Aha.
Ernest.
Rudia.
0713 75 74 05.
Najua kuna hasira. Twende tu.